Hii ni faslu ya kueleza masala ya shufa. Shufaa ni kama sharika ambayo tumesoma imemalizika, lakini kushirikiana kwa shufaa si kama kushirikiana kwa sharika kwa namna yoyote ile ambayo kwamba tunaifahamu, ikiwa ni shirika ya mali kununua au ni mali kurithi au ni mali kutangamanisha, ile ambazo kwamba tumezozieleza. Sasa shirka iliyoko katika shufaa ni kwamba watu wamenunua kitu au wamemiliki kitu, kitu kile hakiawanyiki. Sasa itafanywa iye, itafanywa wakati tumemiliki kitu kwa shirika fulani, lakini hakiwezi kuawanyika. Hapa ndipo itakapotokea matatizo kama haya. Yakitokea yataamuliwa namna kadhaa. Kuna kushirikiana kwenye ardhi, kuna kushirikiana katika kitu kinginecho. Pengine ika kila mtu ana hisa yake katika kule kushirikiana, au una mipaka yake katika kushirikiana. Mfano, mwaweza mkatoa title deed ya shamba namba fulani. Hii shamba title deed watu watatu, fulani na fulani na fulani. Kwa hivyo nyewe watatu mmeshirikiana yula shamba. Katika kushirikiana huku ni kuwa hakuna mtu aelewa mpaka wake ni upi, ila tu tumeshirikiana, kipatikanacho wakati wa kupatikanwa kitawanywa mara tatu kwa watu, na kila mmoja atakuwa mwenye kupata chake. Hii ndio hamkuliwa kushirikiana. Maadamu hakuna mtu ayua chake ni kiko kusini wala kaskazini wala magharibi wala mashariki. Ikipatikana mapato shamba, siku ya kuvuna tutavuna na kila mtu atakuwa hisa yake. Hii ndio mali yawezekana kufanyika shufa. Inama tathbutu ashufa lishariki, kwa mshirika, la jari, si kwa jirani. Fi bai'i, wendapo kauza mtu ardhi, maa tabi'iha, na ziliyoko yula ardhi, kabinain wa shajaratin wa thamarin ghaira muabbarin, au katika kuuza matunda bado hayayatoesha, hapo itakuwa shufa itapita. Shufa huthubutu kwa mshirika, sio jirani. Jirani ni ule ambaye kwamba wamuiwa kwa upande gani na wewe?
Ndio.
Pande ni nne.
Mm.
Huyo jirani yako uko upande wa kulia ni fulani, jirani yako aliyoko kushotoni ni nani? Ni fulani.
Jirani yako aliyoko mbele yako ni nani na aliyoko nyuma yako, wale majirani. Umeelewa? Lakini shufa ni kwa mshirika. Umeelewa? Japokuwa yeye ana hisa kadhaa, lakini ni mshirika, si jirani. Katika watu watatu hawa ambao kwamba wameshirikiana kuwa na shamba, pengine wamerithi kwa mzee au wameweza kuiona shamba huuzwa, kila mtu akalipa kwa kadiri alivyoweza kulipa, hii shamba tuichukueni. Umefahamikiwa? Iendapo mmoja katika wale washirika walioko ndani mwa shamba akauza shamba kwa mtu mwingine wa ambaye kwamba atakuwa ameingia sasa. Wao ni watatu, mmoja akauza, wakabaki ni watu watatu vile vile, lakini huyu ni mgeni ameingia yule. Umefahamu? Lakini hapa ndipo itakapokuthubutu shufa. Na maana ya kuthubutu shufa ni kuwa ule mtu kile alichokiuza hisa yake haibaki, hana khiari ila kwa kutaka wenyewe hawatangulieo. Tunaweza kuyua fulani ameuza shamba yake, yani ameuza hisa yake, tunene thuluthi yake ameuza.
Isa.
Kwani thuluthi yako ilikuwa kwa wapi? La, ni patikanalo, tupiga mara patatu, kila mtu akatukua. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nauza thuluthi yangu na ziliomo juu lake zote. Kwa hivyo wewe mtu wa tatu ulioingia mpia badala ya huyu, tukiwa tutataka usiingie kwenye shamba yetu, hata kama umenunua kwa bei sahihi na kila kitu sharti ya bei zimetimu, tunaweza kukwambia usiingie. Kwani ulinunua kwa shilingi ngapi? Ana ninunua kwa shilingi kadhaa. Pa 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 pa. Oh, mimi nimenunua, naitaka hii shamba. Ndio wewe mwenye ita shamba waitaka, lakini sisi hatutaki ushirikiana nawe. Umefahamu tu? Hii ndio shufa. Fala shufata fi shajarin ufrida bilbai'i, haiwezekani kupatikana masala ya shufa wapo utauzwa mti fulani ndani ya shamba kweke, umeuzwa mti, haukuuzwa mti na ardhi. Umeelewa? Basi ile haingii. Au bai'i au bi'a ma'a maghrasihi, ama mti uliouzwa na shina lake, pale haingii shufa. Ni mtu amekuya, mimi nimeuziwa huno mti na nitausumua sumua ndeza, lakini hakuambiwa ameuziwa mti na ardhi yake, magharasi ile sehemu ya shina, ataushopoa ende akautie mahala atakapo. Mfahamikiwa sio? Wala fi bi'rin, wala kisima hakiingii shufa.
Kivipi sasa? Kivipi ni kisima?
Kisima haingii katika bei ya shufa, katika masala ya shufa huwezi ukauza kisima.
Sababu ni kitu ambacho hakitaawanyika. Wala yamliku shafi'u, na ule mwenye kutukua kitu hamiliki illa bilafdhi, mpaka anene ka akhadhtu bishufa, nimetoa hii sehemu iliyouzwa kwa ndia ya shufaa, maa badhli thamani, na kulipa thamani, amlipe lilmushtari, ule mwenye kuuza. Nyinyi katika watu wawili atakao aweza badala ya kuwa alikuwa na thuluthi, sasa awe na thuluthi mbili, mmoja na mmoja atakuwa na thuluthi moja. Unafahamu? Lakini hiyo ndio namna yake. Sasa kama kisima kilikuwa ni mali ya watu watatu, wakati atakapokuwa mtu ameuza sehemu yake katika kisima, haikubaliki. Umeelewa? Babu lijara, Mas'ala ya ijara katika Uislamu ni muamala ambao kwamba uko na una mipangilio yake. Hiya lughatun ismun lilujra, neno ijara lughatan, katika lugha, ismun lilujra ni ina la kile chenye kutolewa. Wa shar'an, katika sharia, tamliku manfaatin, ni kummilikisha mtu manfaa ya kitu kingine, bi'iwadhin, kwa kutoa badala yake, bishurutin atiya, kwa kufuata sharuti zitakazokuwa. Miliki manfaa ya kitu, sio umiliki nyumba. Wewe umekodisha nyumba, haimaanishi kwamba ile nyumba umeinunua, bali imaanisha ni kwamba wewe umemiliki manufaa ya nyumba. Kwa kazi gani? Umemiliki hili ni duka, nataka kuweka bidhaa. Umeelewa? Manufaa ya ile duka ni wewe uweke bidhaa zako zaidi. Au nimemiliki hiki chumba, nataka kuishi. Manufaa ya kile chumba ni wewe uweze kuishi. Sasa ikiwa chumba kimoja, hata kama ni nyumba mzima, unafahamu? Wakati wa kukodishana tutaambiana, sisi tumekodishana kitu kadhaa, mimi nataka hii milango miwili kufanyia biashara. Umefahamikiwa? Sasa huwezi ikiwa wewe umemiliki kile chumba kwa ajili ya manufaa ya biashara gani? Unaona? Kwa hiyo biashara si sawa. Kumwagirisha mtu chumba aweke duka na kumwajirisha mtu chumba afanye malazi makao yake, na kumwajirisha mtu chumba kufanya kizizi, naelewa, na kumwajirisha mtu chumba kufanya duka la mbao la seremala na misumeno, ni kazi tofauti tofauti. Lazima kile chumba kwa namna fulani kitaumia kwa kazi kadhaa zaidi kuliko kwa namna fulani. Nafahamikiwa sio? Sasa mbee muyuane, wataka hiki chumba kukodishwa, wataka kufanyia nini? Umeelewa? Mimi nataka kufanya seremala, takuangushia nyumba wewe.
Tatia mashine zenye nguvu ya kusukuma randa zile na misumeno, na kwa saa zote ni nundo pale pau pau, nafahamu eh? Si bora hapo, si kama kukodisha chumba kuketi, itakuwa ni kufungua mlango uingie ndani uketi, au ni nyumba umekodisha watakuketiie.
Mm.
Mimi ni mtu nina familia, naona hii nyumba yangu yaweza kuketi familia moja au mbili, sio mkodishe mtu nyumba iwe kumeshinda lodging, wengine ukumbini, wengine zumbani, wengine sitting room, eh? Mwisho mwezi kila siku ni kufukua lindi, sio? Naona hapo mbee muiwane na mapema, na sharti zake ndizo hizi. Tasihu ijaratun biijabin kaajartuka hadha, ajartuka hadha, au akraituka hadha, au malaktuka manafiahu. Ile namna mutakao kuzungumza kirai na ijara ni maana mamoja, lakini milki hapo ndio utakosea. Kimwambia malaktuka hadha albaiti, nimekumilikisha hii nyumba, umemuuzia kukodisha. Sharti huyu naye ikiwa ni mwelewa ule mkataba, siku kumwekea mwekeo kuzi, akwambia la, mimi nalinunua, nilikodisha. Ona, tafahamikiwa.
Mm.
Kwa hivyo sio mzuka. Sanatan, kwa mwaka mzima, bikadhaa. Sheria ya ijara katika Uislamu ni kwa muda, sio kwa mwezi au kwa siku. Sio sheria ya ijara. Nimekukodisha hii nyumba mwaka mzima shilingi kadhaa, lakini utanilipa kila mwezi, lakini mapatano ilikuwa ni mwaka. Nafahamikiwa?
Mm.
Wa qabulin, na qabuli, kastaajartu, nimeikodisha, wa akraitu, wa qabiltu. Qala an-Nawawi fi sharh al-Muhadhab anna khilaf al-mu'atati, ile tofauti iliyoko katika masala ya bei, kuna bei za muatati, makumbuka hakika
Ndio. Ndio. Naam.
ndipi bei muatati ule?
Mfano mtu Arusha ndio.
Hiyo ni munabadha,
Yes.
si muatati. Nafahamu? Ndio sawa. Kisa kiulizwa haimu kitwani mwako, kufanya kazi ya bure. Sasa katika bei kuna bei ya muatati.
Ndio.
Watu kupeana tu kitu
Ndio.
ndio bei ya muatati. Umekwenda dukani, nataka nyama kilo moja, shilingi ngapi? Na nifungie nyama kilo moja, mepimiwa, umepoa, watoa pesa bana. Hiyo ni bei za muatati basi, kama namna hiyo. Sasa katika kila mahala kuna mfano wa mambo ya namna hiyo.
Ndio.
Yajri nayo pia yapita ile muatati fil ijara warahani walhiba. Lakini usawa hakika, jambo lolote ni sharti muizungumze kwa makini sana. Hii ndio usawa, sababu ikiwa kuna matatizo yoyote ilitakuokoa lile utakalo kulifanya, badala ya kunena alitaka nyumba kameangalie, meipenda na meipenda, haya paketi, kisha kila mwezi utakuwa umenipatia shilingi kadhaa. Hii ndio muatati, hakuna mapatano yoyote. Umefahamikiwa?
Mm.
Sawa, nimwambie haya, naipenda, basi mimi napangisha hapa shilingi kadhaa kwa mwaka. Kio utatoa kwa mwaka ni sawa, tutangoja mpaka mwaka umalizike. La hutotoa kwa mwaka, la mimi pia sitaki unilipe kwa mwaka, sababu naweza kuambia kulipa kwa mwaka siku miezi miwili, mara ukiudirika mlango ufungiwe, uko wapi huyu, simuisi uko wapi huyu, wengine amezia kutoka, kujaribu kufunga mlango kufuli hela haina hata haikazi, kivuta kufuli ndani umebakia chupa za mai tu tele, alikuwa akinywa mai, hakuna hata godoro ngaa kwa amekuatia upate nusu ya shari au robo ya shari. Nifahamu eh? Kupangana na mapema, kila mtu ayue hadi yake ni nini, ndio Uislamu. Wa innama tasihu al-ijaratu, wa innama hakika si lingine, tasihu al-ijara, husihi kuajiri, biujarin, kwa malipo, saha yenye kusihi, kaunuhu, yale malipo yawe thamani maalum yenye kujulikana, lilaqidaini, kwa mwajiri na mwajirishwa, qadran wa jinsan wa sifa, inkana, ikiwa ijara yenyewe fi dhimma. Kuna ijara fi dhimma, umeelewa? Na kuna ijara fil aini, mambo mawili haya. Ijara fi dhimma ni kwamba wewe umekodisha, wataka nyumba one bedroom, yani ni chumba na sitting room na choo na jiko, umeelewa?
Mm.
Au nataka nyumba bed sita, chumba na choo, jiko papo kwa papo na kadhalika. Sasa pale wewe umepewa kitu kwa sifa, umeelewa? Ikiwa ni namna hiyo, ni ijara ya dhima. Sasa tu kitu ambacho kwamba kitahitajika Ni ulipe kile mlichopatana na kiulikane kile ambacho kwamba mutakachokupeana. Wewe ulitaka chumba au zumba au nyumba, umeelewa? Namna kadhaa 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 kadhaa, na nikakwambia kwamba kila kwa mwaka utanilipa senti fulani, lakini nilipa mwezi mpaka mwezi. Umefahamikiwa hiyo? Basi hapo itabidi kwanza ile ijara iwe ni maalum, na ijara si lazima pesa, kula kinachofaa kuwa thamani. Thamani ni pesa, thamani ni nguo, thamani ni ng'ombe, ni ntee na kadhalika. Chochote ambacho kwamba waweza ukauza, nafahamu ikiwa mwaweza mkakubaliana kila mwezi akupatie bandali ngapi ya posho. Kwa hiyo posho karibu 2,000 sio?
Zaidi.
Utanipatia bandali tatu kila mwezi. Umefahamikiwa?
Mm.
Kuna haja ya pesa, nataka bandali tatu tu kila mwezi. Sasa itafaa maadamu mmeweza kuambiana maalum ni unga gani posho au unga gani wa ngano, kadri boksi tatu. Fahamikiwa? In kana fi dhimma, ikiwa ijara iko katika dhima, wa illa la, haiko katika dhima, ni ijara muayana, ni fulani. Kafat, itaotosha muayanatu kuona, fi ijarati alaini, katika ijaratu alaini au dhimma. Fala yasihu ijaratu darin wa dabatin biimaratin laha, kwa kuwa wataka kuamirisha, umekodisha nyumba lakini nyumba haijaisha, Simuona kuna floor chini hakuna, plasta mahala pengine hakuna. Kwa hivyo wewe utanipigia plasta, untilie na tiles chini na nini na nini, hakuna, sababu hakijulikani kitu hiki kitafanyika vipi. Umefahamikiwa? Pana udanganyifu hapo. Naweza kupata mafundi mahodari wakakudanganya na wakaona umefanyiwa kitu ndicho. Siku ya tatu baada ya mwezi miwili mitatu, ukipita ukiingia ndani mwa nyumba ile tiles zile hazikubabata kama hazikushikana. Umefahamikiwa? Wa alafin, au mnyama tampa chakula, hii haifai. Wala stijaru lisalkhi shatin, wala kumwajiri mtu mathalan atinde mbuzi, akisa kutinda amtune, ijara yake ni nini? Ni ngozi. Si pesa pia utapata pale, lakini hizi zimetolewa mfano wa namna hii, kazi kama hizi kazeni.
Mm.
Walitahni nahwa burrin bibadhi daqiqin, ama imemwajiri mtu kufanya kazi ya unga, ya mtama Au chakula chochote kwa mfano, kisa ukamwambia utachukua na wewe kilo kadhaa katika kile ambacho kwamba atakachokifanyia kazi. Mpunga mathalan, umepambana na mtu, una mpunga wako umevuna, sasa umempata mtu ambaye kwamba yeye uko tayari ta uponda au toe mambua yale, ibaki mtee safi, utapata kilo 5 tu. Kula kilo 100 nitakupa kilo 5 mfano, haifai. Bibaadhi daqiqin, kwa kutoa baadhi ya unga. Allahu wa rasuluhu a'lam.
Hapa wanasema wathamaru ghairu muabbari, wathamaru ghairu muabbari,
Matunda ambayo kwamba hayajaviva,
hajaiva.
ikiwa matunda yameshatokeza yamekuwa yaweza kukatwa, wala atalazimishwa akate achukue tena. Lakini ikiwa matunda hayawezi kukatwa, itakuwa ni kuwata yabakie ndani ya shamba, na sisi hatutaki mtu mwingine shirika hapo. Naam.